Heri ya mwaka mpya. Hii ni Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almas. Nilikuwa nimewasha mic nimeshtuka bure. Heri ya mwaka mpya. Hii ni Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi. Nimekutana na Zuberi Mkalaboko, mchambuzi mahiri kabisa wa michezo. Bwana, heri ya mwaka mpya kwanza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Mambo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mwaka umeanzaje kwanza?
Mimi mwaka umeanza vizuri kwa afya yangu umeanza vizuri kwa maisha. Unajua maisha ni afya. Kwa hiyo ni dalili ya mwaka kuanza vizuri. Kisha umeanza mwaka vema, una afya nzuri. Hayo mambo mengine yanatokana na uwezo.
Unamshukuru Mungu, mengine ni majaliwa.
Tunamshukuru Mungu. Haya mengine mambo ya vipato nini nini ni matokeo ya afya, matokeo ya afya tu.
Ni majaliwa. Kabisa kabisa kabisa.
Matokeo ya afya. Ukiwa unaumwa kipato kitatoka wapi? Sana sana watu wakuletee uji, wakuletee mtama na nini vitu kama hivyo. Lakini kila kitu mtaji mkubwa wa afya.
Ukiwa na afya njema mtaji huo. Kabisa kabisa. Bwana Zuberi, weekend hii ni weekend ya moto sana. Tuanzie hapa nyumbani, mechi ya ligi ya mabingwa Yanga na TP Mazembe. Unaionaje hii mechi? Afu Yanga ni kama wameanza kujipata.
Yanga haitoshinda kwa matamanio. Ipambane. Ipambane kwa sababu mechi hii ina tofauti kubwa sana na mechi ya kwanza. Mazingira ya sare ya mechi ya kwanza yako makosa TP Mazembe walifanya. Mazingira ya mechi ya kwanza yako makosa Young Africans walifanya. Maana yake unajua kwamba kila mmoja sasa anajua makosa aliyofanya na kila mmoja anajua nini cha kufanya. Ndio maana nikasema hii mechi haichezwi kwa matamanio, ipambane. Kwenye akili za mashabiki hawa ndio yamejaa matamanio kwamba hii mechi nyepesi, matamanio hayo. Tunashinda, unahesabu alama, lakini kwa nini unahitajika kupambana? Kwa sababu moja. TP Mazembe ukifuatilia ule mchezo walichokosa wao ni emotional control. Walicheza ile mechi kwa kuamini mechi imekwisha dakika 90, wakati Yanga wanajipapatua wajirudishie mechi. Wakati TP Mazembe wanaamini mechi imekwisha, matokeo yake wanafungwa goli dakika ya mwisho. Maana yake nini? Kwamba ni mechi ambayo TP Mazembe walikosa concentration. Sasa tayari katika marekebisho ya mechi, kumbe haya mambo mengine ya kiwanjani wanayaweza. Kilichowamaliza ni concentration. Young Africans wamepata mwendelezo mzuri. Mechi ile ni kama imewarudisha kwenye push kubwa. Lakini wanakutana na timu ambayo walicheza nayo ilitumika makosa ya kisaikolojia ambayo waliwafunga. Sasa mechi hii maana yake inahitaji mapambano kuliko matamanio kwamba mechi ni nyepesi, Fountain Gate si wamefungwa, si nani wamefungwa. Hii ni mechi nyingine ambayo inakutanisha timu katika mazingira magumu. Na kwenye football hayo ndio mambo ya kuyataja kwa sababu hizi timu zote mbili zinao wachezaji wenye uwezo mzuri. Bado mechi zilicheza vizuri na kwa bahati mbaya waligawana nyakati ya mchezo. Kipindi cha kwanza TP Mazembe mechi ilikuwa katika utawala wao. Pesi yote ya game walikuwa wameichukua kiwango kikubwa. Kipindi cha pili Young Africans wakabaki katika mpango wao, tukaona wanarejesha goli. TP Mazembe wanapata bao lakini Yanga wanarejesha goli. Nini maana yake kinachokwenda kusadifu mchezo huu? Huu ni mchezo unahitaji mapambano kuliko matamanio. Ndio maana nikasema mechi Yanga watashinda kwa mapambano sio matamanio.
MKALABOKO, Yanga imeanza kujipata. Ukitazama Yanga ambayo imecheza na mechi hizi mbili ama tatu za ligi kuu ni tofauti na Yanga ambayo imecheza mechi nyingine nne nyuma za ligi kuu ya Tanzania bara. Huoni pia mechi tunaweza kushuhudia ladha tofauti na kile ambacho ulikiona kule Kongo?
Ladha itakuwa tofauti kwa sababu ya timu zinazokutana zina uwezo tofauti. Uwezo wa TP Mazembe sio wa Fountain Gate. Uwezo wa TP Mazembe sio wa Tanzania Prisons. Uwezo wa TP Mazembe ni daraja jingine, kama ambavyo uwezo wa Young Africans unahitajika uwe na nidhamu nyingine. Hii mechi ya kimataifa mnakutana katika mahitaji tofauti na uwezo tofauti, na unaona pia hali za mechi ya kimataifa. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema, ubora wa Yanga unaweza kuwa chachu wa ushindi kwenye mechi, lakini pia namna hii mechi ushindani unakuwa tofauti na mechi zilizochezwa hapa ndani. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko katika daraja ya peke yake. Lazima timu zije na nidhamu. Na mimi nimekuwa nikisema mara kadhaa, nidhamu kwenye mpira sio kuogopa. Nidhamu kwenye mpira ni pamoja na kuangalia mikakati yako na kuijua mikakati ya mpinzani wako. Ndio maana football inaitwa mchezo wa nidhamu. Sio nidhamu kuogopa kwamba sasa tunaogopa, hapana. Uheshimu mikakati yako, uijue mikakati ya mpinzani wako. Ndio namna ambavyo Young Africans inaweza kuwapa wepesi kwenye mechi. Lakini kinyume na hilo, kucheza hizi mechi kwamba hapa tuchukue matokeo ya Fountain Gate, matokeo ya nini, hatuna ugeni. Young Africans msimu uliopita wameondolewa hatua ya robo finali hapa nyumbani, sio wanaongoza ligi hapa. Kwa nini walienda kupata matokeo magumu? Ni kwa sababu ya mazingira ya mechi hizi kukutana katika nyakati. Lakini kibaya zaidi ni namna kundi lao linavyotoa nafasi kwa kila timu. Yanga wenyewe wakiwa na alama 1, TP Mazembe alama 2, na wenzao wanaofuata alama 4, na yule anayeongoza mwenye alama 9. Sasa tayari inaifanya hii mechi kila mtu kuamini hii mechi ndio inaomba mafanikio. Mazembe nadhani unafahamu wanakuja hapa washaongezwa fedha takriban dola 100,000, zaidi ya milioni 400, wanaambiwa wakishinda hii mechi. Goli moja linanunuliwa kwa dola 10,000, zaidi ya milioni 20 goli moja. Limezidi mpaka ile fedha ya mama. Goli hilo moja. Tafsiri yake ni kwamba mechi hii sasa waje tofauti. Sasa kuja kwao tofauti kunahitaji sana nidhamu ya kucheza. Na ndio maana mimi ukiniambia mashabiki wa Yanga tatizo lao kubwa wanakata tamaa.
Vipi na wakati wanaisupport timu yao?
Shida ya mashabiki wa Yanga wanakata tamaa, hawaendi viwanjani, wanakata tamaa sana.
Kwa nini Mkaraboko watu kwenda uwanjani?
Ni asili yao kukata tamaa.
Kwenda uwanjani unataka uone full house kila mechi.
Kuna mechi muhimu zinahitaji matokeo ya nguvu, ya hamasa ya mashabiki, ikiwemo mechi hii. Na matokeo waliokuwa nao Yanga Africans, lazima mashabiki waende viwanjani. Sasa tabia ya mashabiki wa Yanga wanakata tamaa, hawaendi viwanjani. Na ukiwaambia watatukana, hawataelewa, hamuendi viwanjani, mnakata tamaa. Na hii tabia ya miaka nenda rudi.
Wanaenda, lakini tunawaona Yanga kina nani uwanjani.
Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Mpaka waitwe sasa hivi, mpaka wasanii comedian wanahamasika kuhamasisha waende viwanjani. Maana yake tabia ya mashabiki hao wanakata tamaa. Wamezoea sana matokeo, wanafurahia matokeo bila kwenda kuyapigania. Shabiki wa Young Africans wakapigania matokeo viwanjani. Wasipiganie matokeo wamekaa kwenye kibanda umiza. Unapigania matokeo huko kijiweni. Unapigania matokeo kututukana kwenye comment. Waende kiwanjani. Hao mashabiki wa Yanga wanakata tamaa. Ndio maana hata vyanzo vya mapato vya mashabiki wanaongozaga Simba. Hao hujui budget za
Lakini Simba hata na wenyewe pia kwa msimu hivi karibuni uwanjani watu hawatokei.
wanakwenda Simba Sports Club, mechi zao za uwanjani wanajitoa sana uwanjani. Na ndio maana hata timu bora kwenye takwimu ambayo inanufaika na fedha za mashabiki ni Simba Sports Club. Wana rekodi ya kujaza uwanja mechi za kimataifa. Yanga hawa wanakata tamaa. Na kwa mfano mechi hii sasa ndio wanataka kuitazamia kwenye vidonda. Yaani wanachungulia kama mtu anaangalia mtu anayeroga.
Mkaraboko ni kama umewakamia mashabiki wa Yanga.
Wanachungulia. Nawaambia ukweli kwa sababu hii kitu kiwaambia mashabiki wa Yanga wanakata. Wao nadhani mpaka wanatumia comedian kuwaita watu viwanjani. Wametumika wachezaji kuhamasisha watu kwenda viwanjani. Wewe ushawahi kuona wapi? Comedian wanatumika. Afisa habari anatumika.
Ndio kazi yake.
Sisi wenyewe tunawaambia hapa anatumika. Mashabiki wao wana tabia ya kukata tamaa. Na huu ni utamaduni ambao Young Africans wamejiwekea, mashabiki kukata tamaa. Sasa sidhani kama mechi hii ambayo tayari kwenye kundi mnayo nafasi, mna alama moja, mechi ya TP Mazembe mnaiona, Katumbi anatangaza dola takriban milioni 400, watu wanakwenda, yani dola 100,000 zile milioni 400 300 inakuja kuwekwa hapa kuja kucheza dhidi yenu, alafu nyinyi mnakata tamaa mwendi viwanjani. Maana yake nini? Wanataka wafungwe. Mnapenda ushindi, mmejifungia ndani.
Kwa hiyo Jumamosi natakiwa full house.
Full house, shangwe ya kutosha. Wakumbuke huko Kongo wamedhalilishwa. Wanajua Kongo mashabiki wao walizalishwa, wajae uwanjani wakashangilie timu yao.
Wakalipiza kisasi
Waache kukata tamaa. Wanapenda matokeo, wanakata tamaa. Ndio asili yao. Kwani unafikiri wanavyoambiwa kwamba waende viwanjani wanakata tamaa? Wao hasira kutokana na viongozi kutaka wajiuzuru, nendeni uwanjani mkashangilie timu yenu. Acheni kukata tamaa. Hii ndio shida ya mashabiki wa Young Africans.
Ujumbe umewafikia bwana.
Umefikia na nawaambia mitango asubuhi wanakata tamaa. Mechi hii sio ya kukata tamaa, hii ya kutoka hadharani. Ni aibu leo comedian wawaitie mashabiki viwanjani. Mechi ambayo Young Africans wametoka kushinda mechi 4 mfululizo. Hawa wanaga cha kushinda, hata wakishinda viwanjani hawaendi.
We.
Wao ni matokeo kubishana vijiweni na kwenye vijiwe vya kubeti. Waende uwanjani, wanakata sana tamaa mashabiki wa Young Africans.
Mtihani kwa kweli, kwa stahili.
Waende uwanjani ukasaidia timu yao.
Sasa Mkaraboko unavyosema hivi mashabiki wa Yanga waende uwanjani, Sfaxien mechi zao mbili mfululizo hawatoingiza mashabiki, lakini mashabiki wananunua tiketi.
Wanayo faida wao, wananunua tiketi labda kuichangia timu yao. Lakini faida kubwa ambayo Simba Sports Club wataifuata dhidi ya Sfaxien, kitendo cha kutokuwa na mashabiki. Unajua shabiki ni mtu analeta hamasa ya moja kwa moja kuliko hata kumwahidi furushi la fedha mchezaji.
Yeah.
Nitakupa milioni 10 ni kitu kingine, lakini ukiwa unacheza unashangiliwa, vibes, unakuwa vibrant kwa sababu ukiwa unashangiliwa unafikiri unaona hata katika maisha yetu mengine mtu anapoonyesha shangwe, kelele, furaha, mtu anahamasika, anaona kumbe na push.
Ile vibe.
Sasa hiki ndio kitu ambacho mashabiki wanatakiwa kifanye kiwanjani. Ni zaidi ya kuahidi milioni 100.
So hii ni advantage kwa Simba.
Ni advantage kwa Simba sana kwa sababu kunapokosekana vibe la mashabiki, maana yake Simba wanacheza kwa nidhamu ya kawaida. Kukiwa kuna vibe la mashabiki, mnaongeza umakini kwenye nidhamu, mtapiga sana kelele kiwanjani, kurudishana kiwanjani. Ndio maana sisi makocha sasa, maana tuwaambie watu kwamba sisi makocha mnapoenda kucheza mechi za away, wachezaji mnawafundisha kufanya mawasiliano yale acoustic ya maneno mno.
Maneno.
Mkumbushane. Mechi yote ya away kaiangalie timu ngeni, wanaongea sana kiwanjani. Huwa mkienda viwanjani mfuatie hivi vitu.
Ndio wanaongea sana.
Ushagundua kitu eh? Wewe unaendaga uwanjani unajua kwa nini timu za wageni wanaongea kiwanjani. Mrudishane kwenye yani muda wote mkumbushane kwa sauti. Lakini mkienda mechi mko nyumbani tu, mashabiki wenu wana vibe. Hata siri mnaweza kwa siri weka hapa amuongei. Si mko nyumbani? Maana yake watu wabaki wanakumbushana. Kwa sababu unakuta mibendi inapiga mikelele, kwa nyinyi lazima muongee sana. Golikipa ataongea sana, kapteni ataongea sana. Watu kwenye nafasi mtaongea sana kwenye vipande. Kwa nini? Kule hamna mtu anayewahamasisha, ni nyinyi kujengeana uwezo kiwanjani. Na ndio maana kuna wakati mtu analalamika fulani haongei, kwa nini? Lazima muongee. Makocha anambia ongeeni. Mko ugenini, nyimbo zinazoimbwa msijui, wao wanashangiliana. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, ukiona Waarabu wanapiga kelele uwanja wa Taifa, wako ugenini hapa.
Nyie semeni.
Lazima wakumbushane majukumu.
Lazima wasemezane.
Kwa nafikiri wanapiga kelele pale inakuwaje? Kwa hata Mazembe wataongea sana Kilingala kesho. Nyinyi hata mjae uwanjani, wao watakumbushana. Tangu mwanzo ni makelele tu wanakumbushana. Kwa sababu wanajua wako kwenye viwanja vya ugeni. Watu huwa hawajui.
Football ina mawasiliano, kuna acoustic, lazima mfanye mawasiliano ya maneno.
Huyu Kifaransa hajui wanaongeaje?
Wanaoyo, na ndio maana wa Spain wana kitu kimoja kwenye mpira wanakisema, wanasema sikesi dame sitorita. Mchezo wa mpira wa miguu sasa na mtu aliyefunga mkanda. Wanasema sikwesi dame sitorita, sikwesi dame, kama mtu aliyefunga mkanda, mkanda si unajibana. Mpira wa mguu lazima mcheze mkiwa mmejibana ili mpate ushindi. Kama mfanyi sikwesi dame sitorita, mnapata wakati mgumu. Lazima mkumbushane, lazima muelekezane, lazima mkatazane, lazima muonyane. Ndio kazi ya kiwanjani. Sasa shabiki yeye ni kazi yake kuwakumbusha kwa sauti, jamani, tunataka bao bao bao. Yote ni kuwakumbusha watu, na ndio maana watu wengine ile bao inaimbwa uwanja mzima. Sasa huku mtu anaimba bao, huku Asumani, huku nini, kwa sababu hatujui hizi hamasa zitakuwa ziendeje. Nadhani Young Africans mashabiki waende kiwanjani.
Kama ambavyo awali nimekuambia, mechi weekend hii ni nzito kweli kweli, kati ya Young Africans na Simba, shirikisho, ligi ya mabingwa, nani kundi lake ni jepesi na naona ni rahisi zaidi kufuzu? Na wengi wakisema kwamba Simba ni vigumu kufuzu ama kundi lake ni gumu, tofauti na Yanga ambaye pia na yeye mwenyewe ana alama 1 na Simba na alama 6 kwenye kundi lake.
Yote ni makundi magumu, lakini kidogo mwenye alama 6 unaweza kadhani ana nafasi, mwenye alama 1 anahitajika asake alama zingine, na bahati mbaya mechi hazijachezwa, lakini yote ni makundi magumu, kwa sababu ukiwa na alama 6 ukifungwa ukaishia hapo hapo unaenda wapi? Na wastani kwenye haya makundi mtu anayefuzu ni yule anayeanzia alama 9. Anaanzia alama 9. Kwa nini Young Africans tunadhani wanaweza wakafuzu? Kwa sababu tunajua wanaweza kukusanya alama 9. Sasa yote ni makundi magumu, zaidi ya timu hizi zicheze kwa ukakamavu kuweza kupata hizo alama. Ndio kitu ambacho natamani nikione kwenye hizi timu. Na zaidi ni kwa Yanga wao wenyewe, kwa sababu Yanga wanafahamu umuhimu wa hii mechi dhidi ya TP Mazembe. Na ndio maana tunajaribu kusema kwamba mechi hii ichukuliwe umahususi kuanzia mashabiki, wachezaji, umakini mkubwa. Kama ambavyo Mazembe nao wanaitaka mechi hii kwa mahususi. Mashalikoroga nyumbani, wanatakiwa kajirekebisha ugenini. Wakati nyinyi mnaona wamelikoroga nyumbani, kule washasemana sana, wamechambana, wamefungiana ndani, wamekosoana, wameelekezana.
Naambiwa mashabiki, wachezaji wa Yanga wamekataa mapumziko.
Wamekataa mapumziko na wao wenzao huko hatujui kama walipumzika. Sasa nini ambacho nataka kusema kwamba concentration kwenye mchezo huu inahitajika mkubwa. Lakini timu zetu zote ziko kwenye nyakati ngumu. Hakuna iliyofuzwa hapa. Sasa hivi tunazitaka alama kwa matarajio, sio uhalisia. Kila mtu anataka kwa matamanio, oh, tutashinda, oh, kundi gumu, makundi yote magumu, kwa sababu Simba ukifungwa una alama 6. Na ukumbuke Simba ana mechi ngapi zimebaki? 3 ili apate hizo alama 12. Sasa ukifungwa una alama 6, au atakaye kufunga unategemea nini? Naye ana mechi zake za nyumbani. Young Africans ukifungwa na Yanga wakifungwa mikono juu.
Ndio mateka.
Tunaongea hapa. Yaani Yanga wakifungwa mikono juu mwendo wa mateka. Pale wakifungwa na TP Mazembe au sare, mikono juu mwendo wa mateka.
Mechi hii ndio inakwenda kutupa taswira.
Yanga hii kweli inagusa acha tuende kwao au tunagusia tunabaki katikati? Yanga hii bila kushinda dhidi ya TP Mazembe, gusa achia tuende kwao, itakuwa gusa acha tuende kati. Hii Young Africans ni mechi ya kushinda, lakini kushinda kwa ukakamavu na utulivu na ipewe nguvu. Ndio maana nasema sio mechi ambayo watu wanaichukulia ile kawaida kawaida. Hii mechi ni ya maamuzi, zinaitwa acidic test game, zina donate kitu. Kwa kila mtu anajua ni epic game, inaenda kudonate kitu, sio mechi ya kawaida.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakie majukumu mema.
Na mimi niwashukuru sana pia.
Asante Mtazamaji, huyo ni Zuberi Mkalaboko, mchambuzi wa soka, akitupatia tathmini yake kuhusiana na Simba na Yanga ambazo wikendi hizi na vibarua.
Asante sana, asante sana.
Simba Sport Club wakiwa kule nchini Tunisia dhidi ya CS Sfaxien, huku Young Africans kesho kutwa Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.